Niaje niaje, unaweza niita Mox Panda, niite Mkogo, lakini nitatola mama pia nitaitika by the way, nikikuja kwako nitakula na vyombo sitaosha. Na by the way, usishangae mbona niko na mwavuli karibu, ni vile nanyesha. So, by the way, wanaume please, hii tabia mmeanza eti ya kudate madem mwenye sauti za kumtoa nyoka pangoni, mwache please. Tunawaonea huruma sana. Imagine sasa una dem date mwenye sauti ya kumtoa nyoka pangoni, huyo nyoka atoke akuume, wewe na familia yako mtadu, mtafanya nini? Una date dem mwenye sauti ya kumtoa nyoka pangoni, oh, sijui kina nani, sijui kina Vera, sijui kina Wema Sepetu wenye sauti za kumtoa nyoka pangoni. Dem ana sauti ya kumtoa nyoka pangoni, sawa, tukatai. Mdate for your own risk. Umdate huyo dem, nyoka atoke pangoni, akuume wewe, mamako, dadako, babako, nyote mkufe. Utafanya nini ukifanya hivyo? Utafanya date dem mwenye ako na sauti personal kama mwe na turingi by the way. Tidem sijui nini nini nini. Hai, kama mjui Kiswahili si muache. Si uongee tu Kizungu yenye mnajitaka mnaongeaga huko. Si uongee tu hiyo. Kuliko unaongea Kiswahili kumbe unaongea matusi hapa. Hai. Imagine nimepita tu mahali nikasikia Mkisii mwingine akiambia mwenzake, "We, Ogeto, Mama Uji ako kwa gate." Nikashindwa Mama Uji ako kwa gate na mimi nikakimbia kwenda kuangalia huyo Mama Uji. Kufika nikapata Mama Uji. Kumbe huyu mtu alikuwa maisha Mama Uji. Wakisii please mwache hiyo tabia. Alafu wasapere nani aliwaambiaga pizza, ukipewa pizza unaletwaga na supu. Kinuthia, by the way, hiyo ni tabia yako. Kinuthia kama udongo, ni tabia zenu hizo mwache. Umesikia? Mwache hizo tabia kabisa. Alafu nikimalizia kuna kitu nataka niwaambie wanaume. Please, ogopa mademu wenye ukitembea nao nakwambia nisaidie kubeba handbag, au sijui babe nisaidie kubeba handbag. Au madem, hakuna galavu inakuwa hapo kwa kubebea na handbag. We, ogopa au madem kabisa. Imagine dem anakwambia ubebe handbag, anashindwa kubeba handbag yake mwenyewe. Huyo dem kama handbag inamshinda, anaweza beba mimba yako kweli? Imagine, tafakari hayo, umesikia? Na usisahau kushare na kusubscribe.